Leo bwana tunafungua picha tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji bwana. Siwezi amini kwamba huyu mshikaji alikuwa anaongea maneno mazito siku ya leo hadi sio poa bwana. Akanamwambia nimekusomesha mimi, nimekupatia kila kitu. Leo hii unakuja unanisaliti. Na unakumbuka nilikwambia usiku ukija kunisaliti basi ndio utakuwa mwisho wako na huu ndio mwisho wa maisha yako bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji akawa anatoa hiyo kauli mbele ya nani? Mbele ya huyu bidada bwana. Si kwa bidada tu akawa analia bwana. Kwamba kila mtu akawa anashindwa kuelewa. Huwezi amini kwamba mshikaji akawa amekoki pale gobole akamshuti mshikaji bwana. Si mshikaji pale pale chali aisee. Huwezi amini kwamba mshikaji akakoki tena akamshuti tena bidada chali aisee. Huyu mshikaji ni noma bwana aisee. Akawa anaondoka zake pale, bidada alikuwa analia hadi sio poa bwana. Mshikaji akakoki tena alimshuti bidada. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama amehusika na mauaji ya watu watatu bwana. Tujue hao watu wamekosa nini, lakini ndio ni kwamba mshikaji alikuwa anadai kuwa bidada mfanyaje amemsaliti bwana aisee, noma. Na huu ulikuwa ni utangulizi wa picha yetu bwana. Hebu twende moja kwa moja tukaanze picha yetu, twende tukajue hii ilikuwaje kweje mpaka huyu mshikaji kama amewashuti hao watu watatu. Ni nini walichomfanyia mpaka mshikaji akaamua kutoa adhabu kama hii bwana. Basi bwana, mzigo wetu rasmi unaanzia hapa katika kona. Tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Maki, na huyu mshikaji alikuwa anaongea zake leo na simu bwana. Uweze amini kwamba alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na ndugu yake, na alikuwa anaomba aweze kufanya aweze kukopeshewa kiasi cha fedha, maana yeye hapo alipo ni kwamba ana shida na pesa hadi sio poa bwana. Lakini ndio ni kwamba kila simu kwenye alikuwa anapiga simu mshikaji alikuwa anaambiwa pesa hamna bwana. Unaambia mshikaji alikuwa anashindwa kuelewa atapata wapi hizo pesa, maana hapo alipo ana uhitaji na pesa hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona ubidada anaenda kwa jina la Neri bwana. Wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona ubidada anaenda kwa jina la Mariam bwana. Uweze amini kwamba ubidada Neri ana mdogo wake, na huyo mdogo wake huwa anampenda sana bidada bwana. Sasa hapa moja kwa moja kwamba bidada Neri akawa anamshauri bidada aweze kufanya nini? Aweze kuwa na kimapenzi nani na mdogo wake bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada hakuwa tayari bwana, alikuwa anadai kuwa yeye ana mtu wake bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada Neri alikuwa anamlazimisha kinoma noma, bidada akaamua mtimue. Akamwambia Neri, hebu ondoka zako bwana, mimi sitaki kelele na wewe. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Neri ilibidi afanye aweze kuondoka zake bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Amanda akiwa anatoka zake akiwa nani? Akiwa na huyu bidada Neri bwana. Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba akawa anamsubiria nani? Anamsubiria bidada Mariamu atoke. Aisee, uweze amini kwamba huyu mshikaji hapa anaenda kwa jina la Tony bwana. Na huyu mshikaji huwa anampenda kinoma noma nani? Anampenda huyu bidada nani? Bidada Mariamu bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada Mariamu amekuwa akimtolea nje hadi sio poa bwana. Naambia mshikaji alikuwa anamgandaganda bidada hadi sio poa bwana. Alikuwa anamwambia kuwa yeye anampenda kinoma noma. Kwa kama kuna nafasi aweze kufanya aweze kupatiwa bwana, kwa sababu anampenda hadi sio poa bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa anadai kuwa aweze kukaa na mshikaji kwa sababu gani? Yeye ana mtu wake, labda aweze kuwa marafiki. Mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kuambiwa na bidada kuwa labda aweze kuwa nini? Aweze kuwa marafiki, lakini kwenye mahusiano ya kimapenzi ni kitu cha kiwezekani hata kidogo. Basi moja kwa moja ni kwamba urafiki wao uko umeanza pale. Sasa ni kwamba mshikaji alikuwa anamchukulia uangalifu bidada hadi sio poa bwana. Sasa unaambia bidada muda wote anachukuliwa uangalifu na nani? Na huyu mshikaji bwana. Sasa na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ni kwamba mshikaji alikuwa anamletea bidada mazawadi hapa, vitu fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Sasa bidada anashangaa, wewe unanipatia hivi vitu vyote vya nini? Akasema mimi ni rafiki yako bwana, kwa stahili uweze kupata zawadi kama hizi bwana kutoka kwangu. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa anapokea zake nini? Anapokea zake zile zawadi kutoka kwa mshikaji bwana. Akasema ah, jamani wewe ni mrembo kinoma noma. Haya twende zetu tukapate msosi. Bidada akasema usinishike bwana, kwa sababu twende tukapate msosi. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa anaondoka, lakini bidada simu yake ni kwamba ikawa inaita pale. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kukata zake ile simu bwana. Sasa basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada kama amelala zake hapa, na leo iweza mimi kwa bidada alikuwa anajisikia vibaya kinoma noma, ni kwamba tumbo lilikuwa linamuuma hadi sio poa. Wakati moja kwa moja ni kwamba kama amepigiwa simu bwana, si ni kwa bidada akawa amepokea zake pale simu bwana, na alikuwa anadai kuwa ni kwamba siku ya leo hii anaumwa kinoma noma bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba bidada alikuwa anaongea na mpenzi wake. Wakati moja kwa moja ni kwamba kama amekuja nani? Amekuja huyu mshikaji Tony bwana. Kama nilivyokuambia kuwa Tony anampenda sana huyu bidada hadi sio poa bwana. Sina akana anamchukulia uangalifu hapo, kana anamwambia nimekuletea dawa hizi hapa uweze kupata bwana. Na muda si mrefu ni kwamba utakuwa sawa. Lakini bidada akasema naomba uniache bwana. Akasema nimekuletea dawa hizi na inabidi unywe bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada kama ameinuka zake pale, ili mradi aweze kufanya aweze kupata dawa bwana. Mshikaji akasema hebu ngoja nikakuletee maji haraka haraka ili uweze kufanya uweze kupata hizo dawa. Akasema jamani, lakini Tony acha. Akamwambia ngoja nikuletee dawa uweze kupata dawa bwana. Naambia mshikaji na care hadi sio poa bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona Dingi akawa ameweza kutimba hapa bwana, baada ya kusikia kuwa bidada naumwa. Huyu Dingi uweze amini ndio mpenzi wa nani? Ndio mpenzi wa huyu bidada bwana. Sasa na huyu Dingi amekuwa siku zote akimsomesha nani? Akimsomesha huyu bidada ili mradi siku moja aje afanye waje waoane bwana. Sasa kwa moja kwa moja ni kwamba kila kitu bidada cha alikuwa anakihitaji moja kwa moja ni kwamba alikuwa anapatiwa nani? Anapatiwa na huyu Dingi bwana. Na hii picha yetu ni sehemu yetu ya pili. Sehemu yetu ya kwanza nishaipiga, nishaipost kwenye hii account. Kwa hiyo kama utahitaji sehemu ya kwanza basi moja kwa moja ingia kwenye account yangu humo utaikuta sehemu ya kwanza bwana. Sasa na huu hapa ni mwendelezo ambao tunaendelea pale tulipoishia. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa anaongea na shipempe yake, mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji baada ya kuongea na mpenzi wake akawa anafanya akawa anatoka zake, lakini akawa amekutana nani? Akawa amekutana na bidada Neri. Akawa anashangaa huyu tena ni nani? Basi moja kwa moja bidada ibidi afanyeje? Aweze kumtambulisha pale bidada Neri bwana, kwa huyu hapa ni rafiki yao bwana, wanaishi naye kwenye hichi chumba. Mshikaji akasema ni rafiki yako? Akasema ndio ni rafiki yetu bwana, huyo tunaishi naye kwenye hichi chumba. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alivyomuona tu bidada Neri ni kwamba kutokea kumpenda hata kidogo bwana. Sasa ni kweli kwamba bidada Neri anapiga vita kinoma noma mahusiano huyu bidada aweze kuachana nani? Aweze kuachana na huyu mshikaji bwana. Sasa na baada ya moja kwa moja kwamba mshikaji kama mfanyaje akawa anaondoka zake bwana. Lakini uweze amini kwamba mshikaji baada ya kuondoka Ondoka ni kwa bidada Neli akawa amevutwa nani, akawa amevutwa hapa na bidada Amanda. Anasema wewe Amanda, usiniambie kwa huyu hapa ndio mpenzi wake, ndio mpenzi wake anayejiringaga. Akasema ndio, hapa ndio mpenzi wake. Akasema ni kwa mbwembwe zote zile ndio huyu hapo mpenzi wake. Si bora tu awe na mdogo wangu. Akasema jamani, watu wanapendana bwana, mapenzi hayachagui. Hayachagui kivipi bwana eh? Haiwezekani bwana, atafute vijana wenzake, anakuwa na wao wazee. Hao wazee sio type zake bwana, mkubalie mdogo wangu. Wakati mmoja kwa mmoja kwa bidada kama amefika hapa, uweza amini kwa bidada alimchamba kinoma noma. Akasema ni rafiki yangu, kweli unamkataa mdogo wangu kwa ajili ya huyo mzee eh? Amanda akamwambia wewe bwana hebu tulia bwana, mbona kwa hivyo unaanza kuharibu mahusiano ya watu? Unajua wale wametoka wapi? Unajua wametoka wapi hawa? Basi moja kwa moja kwa bidada kama mfanya kama ameweza kuingia zake ndani bwana, lakini ndio ni kwamba huyu bidada Neli huyu akawa anataka moja kwa moja bidada nani, bidada Mariamu aweze kuachana nani, aweze kuachana na mshikaji Maki bwana. Basi bwana, uweze amini kwamba bidada hapa akawa anaendelea kuwa karibu na nani, akawa anaendelea kuwa karibu na huyu mshikaji bwana. Sasa unaambia mshikaji alikuwa anamchukulia uangalifu kinoma noma, na mshikaji anampenda kinoma noma bidada. Kwa moja kwa moja kwa mshikaji chance hivi alikuwa anavitumia vizuri kinoma noma bwana. Ase unaambia siku zote ukipata chance kama hizi inabidi uzifanye uzitumie vizuri bwana. Sasa na uweze amini kwamba mdogo mdogo ni kwa bidada pamoja na mshikaji wakawa anajikuta anaingia kwenye mahusiano bwana. Amesomeshwa na Maki kipindi chote na Maki kula anatarajia siku moja ni kwa bidada akimaliza masomo yake basi moja kwa moja aweze kumuoa bwana. Lakini ndio ni kwa bidada tayari ameshavunja ahadi na mshikaji bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada hapa kama ametimba Amanda alijisikia vibaya kinoma noma kumuona nani, kumuona bidada hapa Mariam yuko na nani, yuko na huyu kijana bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba alimuonya kabisa aweze kukaa mbali na huyu kijana, lakini bado bidada alikuwa asikii bwana. Na mwisho wa siku ni kwamba bidada akajikuta ameingia kwenye mkenge wa huyu mshikaji na akawa anapendana kinoma noma bwana. Yaani mapenzi ni moto moto hadi sio poa bwana. Kwa bidada kana anampigisha pale story mshikaji na mshikaji anapiga naye bidada story hadi sio poa bwana. Wakati mmoja kwa moja kwa bidada kama amerudi zake wapi, amerudi zake huko hostel bwana. Bidada ibidi afanyeje? Akamkalisha chini aweze kuongea bwana. Maana hichi kitendo cha amekiona pale sio kitendo kizuri hata kidogo bwana. Akamwambia nini unachokifanya kile? Asa nimfanyeje tena, mbona sielewelewi? Asa Mariam usijizime data bwana. Wewe uelewi kile chenye nimekiona pale unakifanya. Asa kitu gani ulichokiona nimekifanya bwana? Mbona mimi sijakosea sehemu yoyote? Asa hujakosea, una uhakika hujakosea wewe? Hivi kwa nini unamchiti Maki eh? Kwa nini unamchiti Maki? Unajua Maki amekugharamikia wewe mpaka umefika leo hapa, lakini wewe unamfanyia vile, sio vizuri unavyomfanyia. Lakini bidada akasema ah, sasa mimi nifanyeje jamani? Mimi Maki simpendi. Mimi nampenda Tony. Akasema unampenda Tony kivipi bwana? Sio vizuri hivyo bwana. Maki anakupenda kinoma noma, ndio maana nakugharamikia ili mradi aje afanyeje? Haja kuoe, lakini unavyomfanyia sio vizuri. Kumbuka Maki anafanya kila namna ili mradi wewe uweze kuwa na furaha, lakini leo unakuja unamchiti kweli na yule kijana mdogo. Sio vizuri unavyofanya bwana hivyo rafiki yangu. Basi baada hapo ni kwamba bidada akamfanyaje? Akamondoka zake bwana. Na uweze amini kwa bidada baada ya muda kama amerudi zake wapi? Kama amerudi zake huko hosteli bwana, na alikuta mazawadi kama yote bwana. Anamwambia mshikaji Tony anamzingatia kinoma noma. Basi moja kwa moja kwa bidada ibidi avute zake simu pale aweze kumpigia Tony simu bwana, aweze kumshukuru kwa kile alichofanya alichompatia bwana. Sasa kwa bidada yeye anafurahi kuletewa mazawadi hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona bidada Amanda hapa kama amemuita nani? Amemuita Neli bwana. Akanamwambia Neli aweze kuachana na hizo tabia za kuweza kufanya za kuweza kumshawishi bidada aweze kuachana nani, aweze kuachana na Maki. Lakini bidada Neli akamwambia mpuzi ni kuladeki zako. Wewe unampenda Tony nini? Akamwambia hapana bwana, mimi simpendi Tony. Sasa kwa nini unamzuia mwenzako asiweze kuwa na Tony? Unajua mdogo wangu mimi ana pesa bwana. Chochote anachokitaka Mariamu hapa anapata kutoka kwa mdogo wangu. Akasema hivi unajua Mariamu pamoja na Maki wametoka wapi? Akasema mimi haya ni Yusu. Mimi ninachotaka moja kwa moja ni kwamba Mariamu aweze kuwa na nani, aweze kuwa na mdogo wangu, ndio kitu ninachokitaka. Aweze kaa na mzee vile bwana. Akasema ni kitu cha kiwezekana hata kidogo bwana. Wewe kama unamtaka huyo Maki kuwa naye bwana. Akasema unasema je, alimpa kibao? Aisee uweze amini kwa bidada alikasirika kinoma noma. Akasema unanipiga kibao mimi, unanipiga kibao. Basi moja kwa moja bidada ibidi afanye aweze kuachanisha bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba hawa marafiki zake walikuwa wameshaanza kupigana hapa bwana. Kutokana na bidada Amanda alikuwa amekasirika kinoma noma baada ya kusema vibaya na nani na huyu bidada Neli bwana. Na bidada akamwambia hebu tulieni bwana. Kwa nini mnakuwa mnagombana gombana bwana eh? Hivi mnafikiri mkigombana hivyo ndio kila kitu kitakuwa sawa? Akasema mpuza anakupoteza huyu. Kumbuka uliweka ahadi na nani, na Maki. Maki atakuua wewe huyu. Akasema lakini usiseme hivyo, usiseme hivyo kivipi bwana? Maki atakuua wewe. Kumbuka mliweka ahadi kuwa siku ukimchiti basi moja kwa moja ndio utakuwa mwisho wako, shauri yako. Baada hapo moja kwa moja kwa bidada kama mfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Akasema achana naye huyo mpuzi bwana, yeye anakutisha tu. Akuwe kivipi? Kwani serikali haipo kumchukulia hatua? Na uweza mimi kwa bidada kama ameendelea na mahusiano yake na nani? Na yule Tony bwana. Sasa huku bidada kama anakuja na shangaa ni kwamba bidada na Tony wanaendelea na mahusiano kama kawaida bwana. Sasa ni kwa bidada alikuwa anajisikia vibaya kinoma noma. Alikuwa anamwangalia rafiki yake. Hivi kweli rafiki yake ndiye anamsahau kirahisi rahisi Maki? Aisee ni kwa bidada alitoka nduki kinoma noma bwana. Na bidada naye ilibidi afanyeje? Aweze kuondoka, maana hii hali ilikuwa imemsuta kinoma noma bwana. Sasa alikuwa anaona kama anakosea vile kweli kumsaliti nani, kumsaliti mshikaji. Maana yeye na mshikaji wametoka mbali kinoma noma bwana. Sasa ni kwa bidada alikuwa analia kinoma noma. Basi moja kwa moja kwa bidada alichoamua basi ilibidi afanye aweze kuchukua simu ampigie Maki bwana. At least aweze kumuomba msamaha kwa kile kitu alichokifanya bwana. Mshikaji yupo huku upande wa pili, unaambia mshikaji anaumiza kinoma noma kichwa, aweze kupata wapi pesa za kuweza kufanya za kuweza kumsomesha bidada ili mradi bidada mwisho wa siku aweze kufanya aweze kumaliza masomo yake bwana. Wakati mmoja kwa moja kwamba simu yake imeita, mshikaji kama mfanya kama mpokea simu akamwambia vipi, kuna tatizo gani? Mbona kama unalia? Hasa mimi silii bwana, sasa nimekumisi ndio maana nimekupigia simu. Vipi unaendeleaje? Aisee uweze amini kwa bidada alikuwa analia, lakini ndio ni kwamba alikuwa anadai kuwa ali bwana. Hapa amempigia mshikaji simu aweze kumuomba msamaha.
Msamaha, lakini huwezi amini kwamba bidada alishindwa kabisa kuweza kumuomba msamaha mshikaji. Mshikaji akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, kwamba pesa yako yenye ulikuwa umeniomba nipo kukupambania niweze kufanya niweze kukupatia. Yani bidada akawa anashangaa ni kwamba anamchiti mwanaume, lakini bado mwanaume anaendelea kumpambania ili aweze kufanya aweze kumpatia pesa yake bwana. Na uweze amini baada ya muda alikuwa bidada alichoamua kukifanya basi moja kwa moja alimuonya nani? Alimuonya Tony aweze kukaa naye mbali bwana. Kwa sababu gani? Yeye ana mpenzi wake hapo alipo, lakini uweze amini kwamba Tony alikuwa anambembeleza kinoma noma, akamwambia sasa mimi nakupenda, mimi nakupenda kinoma noma, hata kama una mpenzi mimi nakupenda hivyo hivyo. Akasema Tony, hebu acha upuzi, acha upuzi bwana, kwamba mimi tayari nishaweka ahadi na mtu, tayari mimi nishaweka ahadi na mtu bwana, na mtu amenisomesha mimi mpaka hapa nipo. Sasa kwani shida iko wapi bwana? Kama ni kiasi cha fedha mimi nitampatia kiasi cha fedha. Babangu mimi ana pesa bwana, tutampatia hicho kiasi cha fedha chenye anataka yeye. Ili mradi tu mimi niweze kuwa na wewe. Mimi nakupenda jamani. Nakupenda Mariam kinoma noma, nakuomba usiniache jamani. Asiweza mimi kwa bidada alimsukuma akamwambia ondoka bwana, atakuua yule. Tulikula hadi kwa mimi nikimchiti basi moja kwa moja aniue pamoja na huyo mwanaume, lakini mshikaji akamvuta akamwambia hapana bwana Mariam, usifanye hivyo bwana. Lakini ndio nilikuwa bidada akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana, kutaka mazoea kabisa nani na mshikaji bwana, kama amekuja zake huku upande wa pili. Unaambia bidada alikuwa na hasira kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba alikula ahadi na mshikaji kuwa siku bidada akija kumchiti basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji aweze kumuua bidada pamoja na nani, pamoja na huyo mwanaume mwenye ameweza kumchiti bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada leo hii amemchiti mshikaji bwana, licha kuwa mshikaji anampambania, ana fight kinoma noma, anakopa huko aliko mshikaji ana madeni kibao, yote ni kwa sababu ya bidada bwana, ili mradi aweze kumsomesha na mwisho wa siku bidada aweze kuwa na maisha mazuri. Lakini ndio ni kwa bidada leo hii anamsaliti mshikaji bwana, anavunja kabisa ahadi zenye alikuwa amewekeana na mshikaji. Aise bidada mwenyewe ni kwamba nafsi ilikuwa inamsuta kinoma noma, kana anajikuta analia hadi sio poa bwana, maana amekosea kinoma noma kumsaliti mshikaji. Na kama nilivyokuambia, kwa hii ni sehemu yetu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari nishaipiga na nishaipost kwenye hii account bwana. Kwa kama unataka uweze kujua ilikuweje kweje paka huyu bidada pamoja na mshikaji akaweza wakawa wamekutana, basi moja kwa moja wewe angalia sehemu ya kwanza. Ukitoka sehemu ya kwanza basi moja kwa moja utakuja uifuate sehemu ya pili na utaweza kuelewa kisa kizima ilikuweje kweje paka bidada akamfanya kama ameweza kusomeshwa nani, akawa ameweza kusomeshwa na mshikaji bwana. Siweza mimi kwa bidada alikuwa analia kinoma noma na alikuwa anaona kama amekosea sana kuweza kumsaliti mshikaji bwana, lakini ndio hivyo, hamna namna, atafanya nini sasa? Ndio tayari amemsaliti mshikaji bwana. Cha kufanya tu hapo aweze tu kujirekebisha na kila kitu kiweze kufanya kiweze kwenda sawa bwana. Na uweze amini baada ya siku kadhaa tunamuona bidada alikuja wapi? Alikuja huku upande wa pili kwa mshikaji bwana kumtembelea, maana ilikuwa ni kilikizo fulani. Kwa moja kwa moja kwa bidada akaona kilikizo hichi, basi moja kwa moja aje aenjoy na nani? Aje enjoy na mshikaji bwana. Mshikaji alifurahi kinoma noma, maana ndivyo ilikuwa bidada anampeti peti nini na mshikaji anampenda kinoma noma bidada. Ndio maana mshikaji alikuwa yuko tayari kuweza kumsomesha bidada kutokana na mazingira alikuwa amemkuta nayo bidada, alikuwa ni mazingira mabovu hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji akawa amechukua jukumu la kuweza kumsaidia bidada ili kila kitu kiweze kwenda sawa bwana. Na uweze amini usiku ulivyo timu bwana, kwa bidada akawa ametulia zake hapa. Unaambia bidada saizi hata kulala na mshikaji kwenyewe anashindwa kabisa. Kwa sababu gani? Tayari wewe moyoni mwake amemweka mtu mwingine, amemweka Tony bwana. Ni kweli amemkataa Tony, lakini kiukweli ni kwamba anampenda Tony kinoma noma bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akanamwaza Tony venye alikuwa anampetipeti anampa mapenzi moto moto vile. Sasa uweza amini kwa bidada kana fly, ana enjoy kinoma noma bwana. Sasa ni kwa bidada yeye ndiye alipopenda pale hapo kwa mshikaji hamna kitu chochote anachokihisi hata kidogo bwana. Kwa bidada mwenyewe akanajishangaa, mbona namwaza ule mpuzi mpuzi kudadeki zangu mimi nimepata shida gani mimi? Na tatizo gani mimi jamani? Lakini sasa ni kwa bidada mwenyewe akana anachanganyikiwa, haelewi nini shida. Lakini kiukweli ni kwamba bidada tayari ameshampenda nani? Ameshampenda nani? Ameshampenda Tony bwana. Huko mshikaji amelala zake bwana, sijui nini kinachoendelea. Uweza mimi tunaona siku iliyofuata tunamuona mshikaji hapa akaendelea kupiga story na bidada, lakini uweza mimi kwa bidada yuko mbali kinoma noma. Wakati wote anamwaza nani? Anamwaza mshikaji Tony venye kwa anampetipeti, ana enjoy naye, ana fly. Mshikaji akamwambia vipi, unawaza nini wewe? Uko sawa? Bidada akamwambia ndio niko sawa bwana. Akasema vipi, mbona naona unaongea peke yangu bwana, una shida gani? Umeshafika huku nyumbani bwana, inabidi ufanyeje? Uweze kuzingatia mambo ya huku nyumbani bwana. Ukiwa shuleni inabidi uzingatie masuala ya shuleni bwana. Maana naona toka umefika umekuwa unanuna nuna tu. Shida ni nini mpenzi wangu? Kama kuna tatizo wewe niambie bwana. Kama kuna shida na pesa labda una shida ya nini, wewe niambie, mimi nitakupatia bwana. Ngoja kwanza nikutumie muamala hapa, nikutumie fedha. Basi bwana, uweze amini kwa bidada tunaona siku nyingine tena akametulia zake bwana, lakini uweze amini kwa bidada kana muona nani? Anamuona mshikaji Tony bwana. Si akana fly kinoma noma. Uweze amini kwamba alikuwa sio Tony, alikuwa nani? Alikuwa ni mshikaji hapa. Akasema wewe vipi, una shida gani wewe? Mbona sikuelewelewi wewe? Uko sawa kweli? Mpenzi wangu uko sawa? Lakini bibi akamwambia ndio ndio, mimi niko sawa. Sema kama umekaa kizembe kizembe hivyo. Sasa niko sawa mpenzi wangu bwana. Akasema haya poa, kila kitu nimeshakimaliza, ada nini nimeshalipia. Na ukishamaliza likizo yako basi moja kwa moja inabidi fanye uweze kurudi shuleni. Lakini bidada akasema mimi ninamtakiwa nirudi leo shuleni. Akasema urudi leo shuleni kivipi bwana, wakati bado likizo yako haijaweza kuisha, kuna shida gani? Akamwambia ndio hivyo bwana, inabidi niweze kwenda ili nikaendelee na kusoma soma. Si unajua tena wiki inayokuja ni mitihani. Kwa hiyo inabidi niende nikajisomee somee bwana.
Nitakuja siku nyingine. Aisee, huwezi amini kwa bidada alikuja tu kwa mshikaji akawa amekaa tu siku moja, basi moja kwa moja kama mfanyaje akaa naaga kuwa anataka fanyaje aweze kuondoka zake bwana. Mshikaji akasema basi hamna shida bwana, mimi ninachotaka uweze kusoma na uweze kumaliza masomo yako, na mwisho wa siku niweze kufanya niweze kukuweka ndani bwana, nikuoe. Na uweze amini kwa bidada alichokifanya, basi moja kwa moja ilibidi afanyeje, aje kwa huyo rafiki yake ambaye ni nani, ambaye ni Neri bwana. Sasa kama nilivyokuambia kwa Neri ana mdogo wake wa kiume ambaye ni nani, ni Tony bwana. Sasa na Neri alikuwa anampigania mdogo wake aweze kufanya aweze kuwa na bidada bwana. Sasa na bidada alivyojua kuwa amemkosea mdogo wa bidada, basi moja kwa moja ilibidi aje kuongea na bidada, ni mradi bidada aende kufanya aende kumwombea msamaha kwa nani, kwa mshikaji Tony bwana, ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Lakini bidada akamwambia yani wewe unapoteza bahati sasa, lakini naomba mpate kunisamehe. Nikusamehe kivipi bwana? Sasa ndio hivyo bwana, kwa mpate kufanya kuniombea msamaha kwa Tony bwana. Sasa mimi niko tayari kuwa naye, niko tayari kuwa naye bwana. Nimegundua kuwa mimi nampenda kinoma noma Tony, nimegundua kuwa nampenda mimi, haiwezekani muda wote tu namwaza yeye, namwaza yeye, please na kwa mpate kufanya uweze kunifanyia mpango niweze kukutana na Tony bwana. Na uweze amini kwa bidada alimfanyia kwa mpango, na mwisho wa siku ni kwamba mshikaji aliweza kutimba hapa bwana, na bidada alimuomba mshikaji msamaha. Sasa kama unavyojua kuwa mshikaji anampenda kinoma noma bidada, akamwambia mimi nimekusamee na kama kuna tatizo wewe niambie bwana, ili tuweze kuliweka sawa. Akamwambia ndio kuna tatizo bwana, na hilo tatizo mimi nitakwambia ili tufanye tuweze kujua tunafanya fanya vipi ili tuweze kulisolve bwana, na hilo ndio linalozuia mimi nisiweze kufanya nisiweze kuwa na wewe, lakini kiukweli ni kwamba mimi nakupenda kinoma noma Tony, nakupenda hadi sio poa bwana. Sasa kwa bidada alikuwa anakiri bwana kuwa anampenda mshikaji hadi sio poa bwana. Mshikaji akawa amemkumbatia pale bidada, na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada mahusiano yao akawa ameanzia hapa bwana. Sasa hii ni mapenzi moto moto, yani kwamba mabusu tu ndio kitu kilichokuwa kinawasili bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba bidada Amanda. Bidada Amanda anashangaa ni kwamba bidada saizi na mshikaji mambo ni live live, hakuna kujificha tena bwana. Sasa ni kwa bidada anashangaa, wewe ina maana ndio umeamua kumsaliti Maki mazima yani eti umeamua kumsaliti Maki mazima, una shida gani wewe jamani? Lakini bidada ilibidi afanye aweze kumwambia Amanda ukweli kuwa yeye ampendi kabisa Maki, ampendi hata kidogo bwana. Sasa Amanda alishangaa kinoma noma, akasema kwanza nikae bwana, uniambie vizuri umpendi Maki kivipi kivipi wewe? Yaani mkaka watu amekusomesha leo hiyo unaombea umtaki kweli? Hivi hivi una tatizo gani? Akasema ndio mimi simpendi. Haiwezekani niko na Maki lakini namwaza nani? Namwaza Tony. Akamwambia wewe hizo ni tamaa zako hizo, naomba upate kuzitoa. Sio vizuri unavyofanya bwana, kwamba Maki yeye anakupenda bwana. Leo unakuja unamwambia eti umtaki kivipi kivipi? Na baada hapo moja kwa moja kwa bidhaa akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Maana ndio ni kwamba aliona rafiki yake hashauriki hata kidogo bwana. Huku panda pili tunamuona mshikaji kama ametulia zake hapa, wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja huyu ndugu yake bwana. Huyu ndugu yake anaitwa John bwana. Na huyu ndugu yake siku zote amekuwa akifanya akimkandia mshikaji kuwa aweze kuacha upuuzi wa kuweza kumsomesha mtoto wa kike bwana. Sasa ni kwa mtoto wa kike mwisho wa siku atakuja fanyaje? Atakuja amkimbie, lakini mshikaji waga haelewi hata kidogo bwana. Sasa na mshikaji hapa alikuja kumsanifu kumwambia naona duka saizi limebaki mashelf tu nilikwambia, lakini kuja kunisanifu hapa, nimeagiza mzigo Dubai huko. Sasa umeagiza mzigo Dubai? Akasema nimeagiza mzigo Dubai, soon hapa mzigo unafika kaka, wewe usiwe na wasiwasi. Mambo yanaenda safi. Sasa ni kwa mshikaji akaa anafanyaje? Akaa anajisifia kuwa ameagiza mzigo Dubai, ni kwamba muda wote mambo yanakuwa safi, lakini kiukweli ni kwamba mshikaji hapo alipo amechacha hadi sio poa bwana. Ni kwamba pesa zote ameweza kumlipia bidada kule shuleni bwana, ambaye bidada mwenyewe huku upande wa pili anaendelea kuromantika, anaenjoy kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akimpigia simu kwa bidada anaziona tu simu anakata bwana. Sasa unaambia bidada saizi hata kupokea simu za mshikaji zenyewe anaona jao. Unaweza mimi kwa bidada kana anakuja kweli anakuta muda wote ni kwa bidada anaromantika nani, anaromantika na mshikaji. Yaani bidada saizi hata muda wa kusoma wenyewe hana, ni muda wote ni mapenzi tu, anapeana nani, anapeana na mshikaji bwana. Sasa uweza mimi kwa bidada kana shangaa kaona kweli rafiki yake amebadilika. Amebadilika kweli bwana. Baada ya moja kwa moja kwa bidada Amanda kama mfanya akameweza kuondoka zake. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani, tunamuona bidada kama ametulia zake hapa na mshikaji anaendelea kuromantika, wanaenjoy kinoma noma. Uweze amini kwamba mwamba kama ametimba. Ametimba mshikaji bwana. Sasa alipeleleza, aliweza kugundua kwa bidada yupo mwanaume anayemzuzua bwana. Kwa bidada saizi hayuko naye tena bwana. Bidada ile anageuka bwana, sasa uweze amini macho kwa macho. Anakutana nani? Anakutana na mshikaji. Akamwambia Maki, lakini ndio ni kwa mshikaji alikuwa amekasirika kinoma noma kwa kile kitu alichoweza kukiona bwana. Sasa ni kwa mshikaji mdogo mdogo alibidi afanye aweze kuondoka zake, maana alikuwa na hasira hadi sio poa bwana. Bidada kana anashangaa, ndio hivyo mshikaji amemfuma siku ya leo hii bwana. Na mshikaji moja kwa moja alitimba zake wapi? Alitimba zake huko dukani bwana, kana anaangalia ni kwamba duka lake sasa limebaki mashelf tu, yani hamna kitu chochote kinachoendelea huko dukani. Naambia hili duka lilikuwa limejaa kinoma noma bwana. Kwa wale walioangalia sehemu ya kwanza wanajua kabisa hili duka lilikuweje. Unaambia duka lilikuwa limejaa kinoma noma bwana, na mshikaji alikuwa ni tajiri, lakini mwisho wa siku sasa mshikaji amekuwa kapuku kinoma noma. Yote ni kwa sababu alimwamini yule mwanamke akamsomesha, akampa kila kitu anachokitaka, lakini leo hii uweze amini kwa mshikaji ameishia tu kuwa na madeni, mambo kibao hapo alipo. Na cha ajabu ni kwamba yule mwanamke mwenye alikuwa anampambania ndio hivyo, ni kwamba amefanyaje? Amemsaliti bwana. Si unaambia mshikaji alikuwa na mawazo kinoma noma. Alikuwa na mawazo mshikaji aelewe afanye nini, aelewe amwadhibu vipi, ampe adhabu gani bidada kwa kile kitu alichokifanya. Alikuwa anamwamini mwanamke, anamwamini, anamwamini. Watu walimshauri watu mbalimbali, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa asikii ushauri wao bwana. Wao leo hii ndiye aligundua kuwa alikuwa anafanya makosa kinoma noma. Hadi mdogo wake alimshauri kuwa kaka, inabidi uweze kuwa makini, lakini ndio ni kwamba Mshikaji mwenyewe hakuweza kufanya, hakuweza kusikia bwana. Ona leo kinachomkuta. Uweza amini baada ya muda ni kwamba mjomba aliweza kutimba bwana. Sasa akana shangaa, ah, ndugu yangu vipi tena, kuna tatizo gani? Oya, vipi? Shida ni nini? Basi moja kwa moja mshikaji ilibidi afanyeje? Haja muangalie ndugu yake bwana, maana ndio hivyo ni kwamba ameambiwa ndugu yake sasa amekuwa cha pombe, yani ni mtu wa mawazo mawazo hadi sio poa bwana. Kwa moja kwa moja ilibidi aje afanye, aje muangalie, amuulize tatizo ni nini. Na mshikaji ilibidi amwambie kuwa ndio hivyo ni kwamba yule mwanamke ameweza kutafuta mwanaume mwingine bwana. Saizi hamjali hata kidogo bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma bwana. Akasema nilikwambia mambo sio ya kuwekeza, lakini hutaka kunisikia bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba mlango ulimfanya ulikuwa umegongwa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanye aende akafungue mlango. Ila anafungua namuona bidada hapa pamoja na mshikaji Tony akawa ametimba. Akasema wewe shetani umefuata nini? Umefuata nini wewe shetani wewe? Bidada akasema nataka niongee na Maki bwana. Uongee na Maki nini? Uongee na Maki nini kudadeki zako? Unataka umue kabisa eti. Hivi mwanamke una shida gani wewe? Hivi nyewe wanawake mna shida gani? Sasa lakini nataka niongee na Maki. Kwa nini unanifanyia hivyo? Hebu niruhusu niongee na Maki. Uongee na Maki nini? Nini uongee na Maki? Maki akamwambia mwache apite bwana, nimsikilize nini kilichomleta hapa. Basi moja kwa moja ilibidi bidada afanye aweze kukaribishwa ndani. Aweze kutimba zake ndani. Na uweze amini kwa bidada bila hata aibu alikuja nani? Alikuja na mshikaji Tony bwana. Sasa kwenye nyumba nani? Kwenye nyumba ya mshikaji bwana. Sasa na uweze amini kwamba alitimba pamoja na juu mshikaji aenda kwa jina la George bwana. Na huyu mshikaji ni wakili. Asa akamshikaji kama amejitambulisha paka akamwambia mimi naitwa George na mimi ni wakili wa serikali bwana. Nimekuja hapa kuna swala lililonileta bwana. Na swala lililonileta bwana ni kwamba tumekuja kuvunja makubaliano yako wewe pamoja nani? Pamoja na huyu bidada bwana. Sasa ni kwamba huyu bidada anahitaji kuwa huru saizi bwana, na yuko tayari kukulipa gharama zote zenye ulikuwa umemsomesha, kila kitu yuko tayari kukulipa bwana, ili uweze kumwacha huru pamoja na nani? Pamoja na mpenzi wake bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akasema hebu subiri kwanza. Wewe mwanasheria hivi una akili zote wewe kuna reki zako wewe? Una akili zote wewe? Yaani mtu ametoa gharama zake, amehangaika miaka yote hii kumsomesha mtu, alafu leo hii unamwambia upuuzi kama huo. Hivi wewe mwanasheria wewe ziko timamu kweli? Mzee akasema mimi hiyo ndo kazi yangu bwana, na hiyo ndo iliyonileta hapa bwana, kwamba binti anahitaji kuwa huru na yeye ana haki ya kuwa huru bwana. Kwa sababu gani? Anataka aweze kukulipa fidia ya kile kitu ulichompatia bwana. Olozesha hapa tuweze kufanya tuweze kukulipa ili mradi huyu binti uweze kufanya uweze kumwacha huru. Asiweze amini kwa mshikaji alikasirika kinoma noma. Ni kwamba bidada licha kuwa amemsaliti mshikaji bado anakuja anamfanyia upuuzi kama huo. Mshikaji alimwangalia kwa jicho fulani hivi la mauaji hadi sio poa bwana. Wakili akasema ndio hivyo bwana, inabidi mfanye haraka haraka tuweze kusaini. Mshikaji akasema hebu ondokeni. Ondokeni hapa kuna deki zenu bwana, mimi nisije nikawatembezea kichapo hapa. Hivi nyie mnataka mmalizie ndugu yangu? Hivi unamuona ndugu yangu hapa hali yake? Hali yake sio nzuri hata kidogo bwana, kwa hiyo mliomfanyia. Hivi nyie kina Mariamu mna shida gani nyie? Kaka watu amekupambania, amekusomesha, amekutoa kwenye maisha magumu. Alafu leo unakuja unamfanyia upuuzi kama huo kweli? Hivi mwanamke una shida gani wewe jamani? Nini ulichokuwa unakosa kwa huyu kaka? Nini ulichokuwa unakosa kwa huyu kaka? Kama ulikuwa unaona hivyo, si ungemwambia mapema kwa humtaki. Leo unakuja unamfanyia unyama kama unataka kummaliza ndugu yangu, si ndio? Ndugu yangu hapa alipo ana madeni kibao, ana matatizo, kila mtu anamdai hapo alipo. Leo hii unakuja unamfanyia mambo ya kipuzi kama bwana, acha kuongea bwana, sisi tunataka kufanya kazi yetu. Mshika akamwambia kama hataki bwana achana nao bwana, sisi tumeshawapa ujumbe. Akasema sisi tushawapa ujumbe bwana. Akasema mnasemeje nyie? Sasa uweze amini kwa mshikaji alisimama. Akasema mnasemeje kuna deki zenu? Mbona ondokeni hapa kabla sijachoma choma mavisu mimi. Ondokeni hapa kuna deki nyie. Sasa uweze amini kwa mshikaji aliwatoa nduki hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba wakili pamoja na mshikaji ilibidi wafanyeje? Waweze kuondoka zao bwana, na kama amemwachia mshikaji karatasi ya kuweza kusaini. Mshikaji akavua ndala akamwambia nyie mnataka ndala nyie. Niwatembezee kichapo na ndala. Hebu tokeni hapa kuna deki zenu. Sasa lakini tuongee nini? Hebu ondokeni hapa. Aisee uweze amini kwamba timuliwa hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba mshikaji hapa ndiye aligundua kuwa kweli binadamu hawana shukrani hata kidogo. Akasema unaona hao ndio binadamu sasa. Na hao ndio wanawake sasa. Haya hawa ndio wanawake. Aisee ni wewe mshikaji aliumia hadi sio poa bwana. Basi bwana uweze amini baada ya siku kadhaa kuweza kupita mbele ni kwamba mshikaji pamoja na bidada walichoamua kukifanya basi moja kwa moja ilibidi afanye aweze kuoana bwana. Mshikaji siku ya leo alikuja zake na pete na kama mfanye na kama amemvalisha bidada hapa bwana mbele ya umati wa watu. Ni kwamba watu walikuwa wanafurahi kinoma noma baada ya mshikaji pamoja na bidada kuweza kuvalishana pete bwana. Wakati moja kwa moja tunamuona mshikaji ameshuka na gobole bwana. Sei uweze amini kwamba mshikaji alishuka zake na gobole. Bidada kuangalia na shangaa namuona mshikaji ameshuka na gobole bwana. Sasa akana shangaa na mshikaji alimwambia sasa siku bidada akimsaliti basi moja kwa moja tutakuwa mwisho wake yeye pamoja nani pamoja na mpenzi wake bwana. Akasema nadhani unakumbuka ahadi yetu yenye tulikuwa tumeahidiana kuwa siku yenye wewe ukinisaliti moja kwa moja tutakuwa mwisho wako wewe pamoja na nani pamoja na mpenzi wako bwana. Uweze amini kwa mshikaji akamikoki pale gobole bwana. Aisee moja kwa moja akamshuti mshikaji. Aisee ni kwa bidada amini amini bwana. Watu ni ndugu ya jamani. Jamani moja kwa moja akakoki tena akamshuti bidada yake na mshikaji bwana. Aisee uweze amini kwa bidada kanaomba msamaha. Naomba unisamee, nikusamee kivipi kwa ulivyonifanyia? Ulivyonifanyia unafikiri vizuri? Mimi nakonda, nateseka, napambana, nadaiwa madeni kila kona. Yote kwa sababu yako nikusomeshe wewe ili mradi mwisho wa siku tuje tuoane. Leo unanifanyia upuuzi kama huu. Unategemea mimi nikuache? Siwezi nikakuacha hata kidogo bwana. Siwezi nikakuacha. Sasa mshikaji kama amegeuza zake na kana anaondoka bwana. Bidada kana anajua ameachwa, lakini uweze amini kwa mshikaji alimshuti bwana. Sasa ni kwa mshikaji hakutaka Kukwepesha bwana, kutaka kuacha mtu alimuua bidada mpenzi wake pamoja na dadake na mpenzi wake bwana. Sasa baada hapo nilikuwa mshikaji kama ameondoka zake. Na uweze amini, baada ya muda nilikuwa mshikaji aliweza kuja kukamatwa bwana, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amefanya makosa ya kuweza kuwaua wale bwana. Sasa angeachia serikali iweze kufanya kazi yake, lakini mshikaji hilo yeye hakuweza kulitambua bwana. Yeye alichokuwa anajali moja kwa moja aweze kulipa kisasi chake bwana. Na ndio hivyo ni kwamba mshikaji waliweza kugawana na bidada majengo ya serikali. Bidada kama ameenda zake mochwari pamoja na mpenzi wake. Mshikaji ndio hivyo kama ameenda zake wapi? Kama ameenda zake jela bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare bwana. Kwa wale wanaotaka sehemu ya kwanza, basi moja kwa moja waweze kuitafuta sehemu ya kwanza, ipo humu kwenye channel yetu, ataipata na ataweza kuenjoy hadi sio poa bwana.